Wangapi Dandora mnakaribisha Gladys Wanga? Kwa hivyo, kwa hiyo heshima, wacha nimuite mwenyekiti wa kitaifa wa chama chetu cha ODM.
Abed Bati. Dandora hoye! Wala la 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 la. Hii ni ODM. Wacha nione kwa kofia ODM, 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 ODM. Nikisema ODM mnanipa tuko tayari. Nikisema tuko tayari unasema linda ground. ODM tuko tayari. ODM tuko tayari. Asanteni sana. Tuko hapa na viongozi wengi wa Nairobi. Tuko hapa na Mheshimiwa Jalango Jalas ako pale mbele. Tuko na Mheshimiwa Beatrice Elachi. Tuko na Mheshimiwa Esther Passaris. Tuko na Mheshimiwa TJ Kajwang. Tuko na Mheshimiwa Anthony Oluoch. Tuko na Mheshimiwa Orero. Tuko na hawa waheshimiwa wote. Na sisi tulisema leo tuje tuwasalimie kama watu wa Dandora. Tangu baba atuache hatujafika hapa kuwasalimia. Kwa hivyo leo tumekuja kuwasalimia na kusema ya kwamba chama cha ODM kiko imara na ndio inatawala hapa Nairobi. Na hapa Nairobi MCA atakuwa ni ODM. MCA atakuwa ni nini? MP, Governor, Senator, Women Rep na President. Sisi kama ODM tutajipanga pamoja na President Dr. William Ruto. Na sisi kama chama tumesema hivi, Dr. Oburu Oginga aingie katika mazungumzo na President William Ruto, wasikizane, ile ng'ombe ikatwe katikati, ODM ichukue nusu, UDA ichukue nusu. Nyinyi mmekubaliana na hiyo? Wale wamekubali nione kwa mkono. ODM! Uje, mnipe tuko tayari. ODM! Tuko tayari. ODM! Tuko tayari. Linda ground. Sisi kama wanachungwa tutalinda ground yetu. Tutahakikisha ya kwamba ODM inabakia chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, kutoka Vanga Kwale mpaka Todonyang Turkana, kutoka Tana River mpaka Nyatike Wuothorumo, mpaka Mageta Island. Hiyo ni chama cha chungwa, chama cha baba, cha ODM. Hakuna siku hata moja tutasambaratisha chama cha ODM. Na chama cha ODM haina bei. Hakuna mtu anaweza kuuza ama kununua chama cha ODM, kwa sababu chama cha ODM ni chama cha wananchi, ni chama chenu nyinyi, ni chama yenu nyinyi. Sisi tumerudi kuuliza swali, na swali ni hivi. Swali ya kwanza, wangapi wanakubali ya kwamba tuendelee na kiongozi wetu party leader akuwe Dr. Oburu Oginga? Wacha nione kwa mkono. Swali la pili, wangapi wanakubali tuendelee kusukuma ile maneno ya 10 point agenda kuhakikisha ya kwamba vijana ambao waliumia kwa post election violence wapate compensation? Wangapi wanakubaliana na hiyo?